Mpimbwe Outfit.
Mpimbwe Outfit, wauzaji wa Viwanja ndani na nje au wauza utamu.
Mnauza viwanja. Sawa, viwanja nje ya nchi. Yaani nitoke hapa niende kununua kiwanja Somalia. Hivi wewe unanitakia nini? Anyway,
Okay, Sudani usikalili nchi. Kuna Sudani pia, kuna Amsterdam.
Sudani. Sawa. Sasa si nchi za watu, wewe una passport?
Passport ya nini? Akati anayehitaji kiwanja ni mteja. Sisi mteja tunampatia Google Map, tunamwonyesha eneo lako liko hapa, anapanda ndege, analifuata eneo lake Sudani. Akifika Sudani anachagua kwamba hichi kiwanja nimekipenda, hichi sijakipenda. Kuna viwanja vipo hapa vimepakana na Somalia, hapa Sudani, hapa Somalia, kuna viwanja vimepakana na Ethiopia. Kwa hiyo unachagua kiwanja gani umekipenda, then unarudi unatulipa.
Ndugu yangu, wewe passport huna.
Na najivunia katika hilo.
Sasa unajivunia ujinga. Mteja wako ndo unategemea yeye awe na passport. Hicho kitu mimi sijakuelewa. Jina mnajiita watu wa outfit.
We huna hela bwana.
Naomba tusifike huko.
Ah.
Tusifike huko. Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Sawa?
Wewe hela hauna.
Nisikilize.